Baada ya wiki 3 wimbo ya Katam ya Diamond iliweza kutolewa pale nyuma ambayo amemshirikisha Bien kutoka pale Kenya, okay? So audio peke yake iliweza kukimbia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 4 pale kwa wiki 3 zilizopita. So sasa hivi Diamond Platnumz ameweza kutoa video hiyo wimbo pale YouTube, naona ni 6 hours ago, na hiyo wimbo inazidi kutrend pale, as in imeshafika more than 200,000 views, okay, in 6 hours. So ikienda like one day tuna imagine kwamba kuna uwezekano ilale na 1 million ama ilale na even 2 million or 1.5 hivi, because sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa msanii mwenye subscribers wengi kwenye YouTube. As in akiweka tu kitu yoyote tu YouTube, hata kama ni kudance, inaenda kuenda na inapata views nyingi sana. So watu wengi wamekuwa wakingojea hiyo video sana, wakiona itakuwaje, kwa sababu Diamond Platnumz amezoea kuwafunika wasanii wote kwenye video wakifanya collab, okay? Na kwa wasanii wote hapa Afrika kuna msanii yeyote ambaye amewahi kumzima Diamond kwa video yake wala audio. As in mkipiga collab na yeye ana perform vizuri na kuweza kuhakikisha amekushinda kwenye video. Msanii tu ambaye alijaribu kumficha Diamond na kumfunika kwenye video ni Jason Derulo kwa ile wimbo ambayo walitoa pamoja ya ambayo iliweza kutrend dunia mzima. So sasa hivi Katam inazidi kusonga kwenye mitandao ya kijamii. Hata sasa hivi TikTok challenge zinaendelea, YouTube watu wameweka bundles kuweka, wameenda kwa wifi wana watch hiyo video. Ni wimbo fulani hivi ambayo iko na asili ya Kiafrika kabisa na ubongo ndani, na ni wimbo ambayo kiukweli ni wimbo ambayo imewagusa wengi sana, na watu walikuwa wanajiuliza Diamond anatoa na collaboration na msanii wa Kenya lini tena? Okay, so tunajua Diamond Platnumz alitoa collab ya kwanza na Victoria Kimani ambaye ni msanii wa Kenya, yeah, that is 10 years ago. Baada ya kutoa na Victoria Kimani akakuja akatoa na Akothee, na baada ya hapo akakuja akatoa wimbo na mpenzi wake aliyekuwa na date na yeye. From there hajawahi toa tena wimbo na msanii yeyote. So sasa hivi ameweza kutoa wimbo na Bien. So kwa collaborations za Diamond tatu zote za Kenya, ni gani ambayo imekuvutia sana ama ni gani iko na nguvu kushinda nyingine? Unaweza ukaniachia kwenye comment section, na kama hujaona hiyo video ya Diamond, you can go see it, iko pale YouTube. Till the next time, Jack Blue Africa.